Ebane, naitwa Kakoso 009, ukipenda unaweza ukaniita DIRECTOR KAKOSO. Lakini leo nina kitu kipya special sana ambacho nataka nikuoneshe. Kwa hiyo nilikuwa nimefurahi kwamba endapo kama nitaamua kushare na ninyi ujuzi mwingine tofauti na ambao nilizoeleka. Leo ninataka kuambia nini? Leo ninawaletea pishi la tambi. Katika mapishi ya tambi tunajua kwamba kuna mapishi aina mbalimbali ya tambi, lakini leo nitaonyesha aina pishi moja la namna ambavyo unaweza ukapika tambi nzuri na mtu akala akaenjoy akasema kweli hapa nimekula tambi. Kwa mimi ninavyofahamu kuna mapishi aina tatu ya tambi. Kuna pishi la tambi ya maji. Hii mara nyingi inakuwa tu ina viungo na chumvi na vitu vingine, lakini pia kuna upishi wa aina ya tambi ya sukari. Kifupi ni kwamba tambi kila mmoja ana namna ambavyo anaweza akaipika, lakini pia tu sio tu kwa sababu ya tambi ya maji na sukari, lakini pia kila mmoja huwa ana namna ambavyo anaweza akaamua kuiboresha tambi yake ikawa nzuri na mtu akaweza kuipenda. Sasa leo nitataka kuonesha namna gani ambavyo tunaweza tukapika tambi hizi. Kuna tambi za aina tofauti tofauti, kuna tambi hizi, lakini kuna zile tambi ambazo zinatoka moja kwa moja ambazo zinakuwa ziko open, yani tunaita tambi minyoo. Sasa leo nataka kupikia tambi gani? Leo nataka nikupikie tambi ya maji, na ili uweze kuona ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa ndani ya hiyo tambi, na mwisho wa siku ukala ile tambi ukaenjoy. Najua kwamba kwa sisi wanaume ni nadra sana kupika, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanaume mjanja anatakiwa ajue kupika. Ulishawahi kufikiria kwamba siku mke wako akiwa anaumwa unafanya nini? Au ndio unawaza kwamba usigele hoja ya kupikie? I say kuwa makini. Basi somo hili linawahusu watu wote, kwa upande wa kina dada na upande wa kina kaka pamoja na wakina baba. Kama utakuwa ni mmoja wa watu ambao unafikiria ujifunze namna ya kupika, na somo hili ambalo tunaleta hapa sio tambi tu, hapana, nitakuwa ninaleta masomo ya mapishi tofauti tofauti, lakini leo ninataka nije na somo la upishi wa tambi za maji. Tutapika biriani, tutapika maandazi, tutapika half cake, tutapika akchobu, tutapika sambusa, yani tuna vitu tofauti tofauti. Tutapika pilau ya maji, tutapika pilau ya kawaida, tutapika pilau aina tofauti tofauti, lakini pia mpaka namna ya kupika wali wa maji. Ulishawahi kujiuliza kwa nini ukienda kwenye shughuli wali unakuwa ni mtamu tofauti na nyumbani? Basi leo nitakuonyesha aina ya namna ambavyo unaweza ukafanya chakula kikawa kitamu kuliko mazoea uliyoyazoea. Leo nataka nikupikie tambi ambayo kama utafuatilia somo vizuri na ukaenda kuipika hii tambi nyumbani kwako, basi amini kila atakayekula lazima atauliza mara mbili mbili. Ungana na mimi ili kusudi uweze kuona ni vitu gani ambavyo vinahitajika na ni muda gani ambao unahitajika mpaka tambi iwe iko shankedede. Yes, twende pamoja.
Ndugu mfuatiliaji wa kipindi changu cha mapishi katika channel ya Kakoso Films, kitu cha kwanza unachotakiwa kuandaa ni sufuria lako na maji kiasi ambacho unahisi yatatosha kupika hizo tambi zako, na maji unatakiwa kuyaweka, utaweka kutokana na kiasi cha tambi. Kitu cha pili ni mafuta. Yaruhusu mafuta yachemke pamoja na maji. Usiweke mafuta baada ya kuwa maji yameshachemka. Kwa uweka mafuta yale ambayo unaamini yatakuwa ni ya kutosha, yatasaidia tambi kunyambuluka. Kitu cha tatu, chumvi. Hakikisha unaweka chumvi kiasi ambacho wewe unaona kabisa kwamba kitakufaa au kitatosha katika kutengeneza ladha ya chakula. Baada ya hapo unaweza ukaandaa viungo vyako, na viungo vyako ambavyo utakavyokuwa unaviandaa itategemeana na wewe. Lakini mimi katika pishi langu leo la tambi ninayopika, nina kitunguu maji, lakini nina pilipili hoho pamoja na karoti. Kwa hiyo hakikisha vitunguu vyako umevikata vizuri, lakini pia karoti yako umeikata vizuri. Na kitu kingine ni kuhusu hoho, ili kusudi iwe ina ladha nzuri kwenye tambi. Cha kwanza hakikisha umeimenya vizuri. Imenye vizuri ile hoho imenye vizuri karoti yako, na ukishamaliza kuimenya ukahakikisha kabisa kwamba imekaa vizuri, basi ni wajibu wako wewe kwa niaba ya kuanza kuikata. Na katika pishi la tambi Hii karoti tunaikata kwa aina tofauti. Ukataji wa karoti kuna aina mbili. Kuna karoti mvinyo na karoti steel. Karoti steel ni ile ambayo inakuwa ndefu, iko katika mfumo wa saladi. Nadhani mnaonaga ile karoti ya kwenye chips, ile tunaita karoti steel. Kwa hiyo utachukua blender yako na utaamua kuikata kupitia zile njia za katikati, zile ambazo zinatoa karoti steel, yani karoti zinakuwa zile ndefu ndefu. Usitoe zile karoti mvinyo kwa niaba ya kupika karoti. Ukitoa karoti mvinyo kwenye tambi yako, karoti haitoweza kupatikana, japokuwa utapata ile testi ya karoti. Kwa hiyo hakikisha unavokata karoti yako, kata karoti katika njia ya karoti steel. Karoti steel inakuwa ina urefu ambao ukipika tambi utaonekana, na utakapokuwa unakula ile tambi yako utaisikia kabisa karoti unavoila. Kwa utakapokuwa umetengeneza hivyo utakuwa umepika pishi lile ambalo nalolitaka mimi. Sina maana kwamba ni lazima au ni kanuni kwamba lazima unapopika tambi ukate hivyo. Kama jinsi ambavyo unavyoiona karoti yangu inaonekana karoti steel, lakini tuna kitunguu maji, tuna pilipili hoho. Hii ndiyo karoti steel. Usikate ile karoti mvinyo. Karoti mvinyo ni ile ambayo unasaga kwenye blender inakuwa ndogo ndogo kama mfumo wa unga. Baada ya kuwa maji yako yameshachemka, chukua kitunguu maji. Chukua kitunguu maji kiweke. Baada ya hapo utachukua hoho au karoti. Kwenye hii haina principle sana, unaweza ukaweka chochote ambacho wewe unajisikia kuanza kuweka katika maji. Lakini kumbuka mpaka tunaweka hapo tayari yale maji yalishachemka. Yale maji yalishachemka, ndio maana tunachukua viungo vyetu hivi ambavyo tunataka kufanya mixing ya tambi, tunaviweka kwenye maji. Na baada ya kuwa umehakikisha kabisa kwamba viungo vyako umeshaviweka, kumbuka katika maji humo tuna chumvi, tuna mafuta, lakini pia tumeweka viungo vyetu kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza ukazungusha kwa niaba ya kupata mchanganyiko wa chumvi, lakini pia mafuta ambayo uliyoweka. Ukishamaliza kuchanganya kwa muda mchache, basi inabidi pishi lako ulifunike kwa niaba ya kupata ule mvuke viweze kulainika. Hakikisha unapoweka hivi kama dakika 3 dakika 2 utafunua, na mwisho wa siku itaonekana kama jinsi ambavyo unavyoona. Usisubiri mpaka ikaiva sana ikapoteza ile hali ya saladi. Baada ya hapo utachukua tambi zako kama jinsi ambavyo nilivyoelezea aina ya tambi ambayo tutakuwa tunataka kuipika leo. Kwa hiyo utachukua tambi yako hiyo, utaifanyia maandalizi kama jinsi ambavyo unavyoona hapo unavyoiandaa, na mwisho wa siku utahitaji kuikata mara mbili katikati. Utahitaji kuikata mara mbili katikati. Kwa nini naikata katikati? Naikata katikati kwa sababu ya kutaka mnyumbuliko. Yes, inawezekana kweli ukapika nzima kama jinsi inavyoonekana, lakini unapoikata katikati unakuwa unatafuta ule mnyumbuliko ili kusudi isiweze kushikana, kwa sababu unajua ukiipika yote hivyo itakuwa ni ndefu. Kwa hiyo ikishakuwa ndefu unaweza ukakosa ule mnyumbuliko. Baada ya kuweka hizo tambi zako, unaweza ukazigeuza taratibu taratibu kwa muda kidogo, au ukaamua tu kufunika na kuweza kupata joto ili ile tambi ianze kulainika. Tambi zako utaziweka, italazimika upunguze moto kidogo kwa sababu ya kuepuka zisishikane chini. Utapunguza moto kiasi, na baada ya hapo utaziacha kama dakika 5. Ukiziacha ndani ya dakika 5 utakuwa tayari umetengeneza pishi lako katika mfumo kama hivyo. Baada ya hapo itahitajika sasa uanze kuzigeuza. Utaanza kugeuza zile tambi zako kama jinsi ambavyo unavyoziona hapo kwenye picha yetu. Kwa nini tunazigeuza? Tunazigeuza kwa sababu ya kuepuka zisije zikashikana. Nadhani inawezekana wadau wangu mmeshakula tambi. Unaenda unakula sehemu tambi, unakuta tambi imeshikana, utafikiri unakula ugali. Au unakula tambi utafikiri unakula makande. Hapana, hili ni pishi international pishi, tunasema international pishi. Sisi Waha tunaita hivyo. Kwa hiyo itakulazimika ugeuze geuze hizo tambi kwa muda kuepuka kushikana.
Kwa hiyo zigeuze mpaka uhakikishe zile tambi zimeachana achana, ni kila moja inaokoteka kama jinsi ambavyo unavyoona. Kwa hiyo hakikisha unazigeuza kwa muda wako wa kutosha. Na baada ya kuwa umezigeuza kwa muda, basi italazimika uziache na uzifunike tena kwa niaba ya kutafuta hatua ya pili. Mpishi wetu anaonja chumvi kwanza, anaonja chumvi aone kama imekolea, ili kama bado basi walau aweze kuongeza chumvi, na kama itakuwa imezidi basi ataweza kuongeza maji ili kupunguza makali ya chumvi. Baada ya kumaliza kuzigeuza kwa mara ya kwanza, utazifunika. Ukishazifunika hapo, kashafunika ndani ya dakika 5 zimeisha, na anazigeuza tena kwa mara ya pili. Huu ni mgeuzo wa mara ya pili, yani alizigeuza kwanza, aliziweka dakika 5, akaanza kugeuza, akageuza, akageuza, mwisho hapo tena unaweka dakika 5. Si ambavyo unavyoona tambi yetu ndio ipo hivyo. Muonekano wetu wa tambi, tambi imechambuka, tambi haijashikana kama ugali. Sio unapika tambi zinakuwa zimeshikana, mtu hauwezi hata kula, hata ukimpa mchina ace. Tumezoea kuona Wachina wanakula tambi kwa stiki. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu zilikuwa zimenyambulika. Mpaka hapo mpishi wetu atakuwa amemaliza pishi lake.
Baada ya kumaliza kukupikia tambi, sasa nataka nikuonyeshe kwamba tambi unaweza ukala na mboga gani. Hapa nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukapika sato. Sato na tambi, aisee mtu asikwambie. Hapa kama unavyoona nimeshaandaa hoho, nimeshaandaa kitunguu, lakini pia hapa namalizia karoti, namna ambavyo tunaweza tukaandaa tambi ya samaki. Nataka nikuonyeshe tu namna gani ambavyo unaweza ukala tambi na samaki. Alafu mwisho wa siku utaniambia kwamba ukipika kitu kama hicho hapo utakisikia katika mazingira gani. Karibu tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kwenda kuandaa. Baada ya kumaliza kuandaa tambi yetu, sasa kinachofuata ni kuandaa mboga ambayo unaweza ukalia tambi. Kuna mboga aina tofauti tofauti ambazo unaweza ukalia tambi, lakini leo hii mimi nimeamua nikuletee tu kwamba pishi langu la tambi nitapika pamoja na samaki sato. Kwa hiyo hapa nimeshaanza kuandaa viungo ambavyo vitaenda kupikwa katika sato. Lakini pia katika somo hili la tambi unakutana na namna ambavyo unaweza ukapika samaki wa sato. Kila mmoja na namna ambavyo unaweza kupika, lakini leo nitakuonyesha namna moja ambavyo unaweza ukapika sato. Hapa nina karoti, nina kitunguu, lakini pia nina pilipili hoho na vitu tofauti tofauti kama jinsi ambavyo unaweza ukaona. Kama unavyoona kwamba sasa ndo tunaanza kuipika samaki yetu. Nimeshaweka flampeni yangu kwenye moto, kwa hiyo nitachukua mafuta kwa kiasi ambacho mimi ninakitaka. Sawa, nitaweka mafuta kwa kiasi ambacho mimi ninakitaka, na kisha baada ya kuweka hayo mafuta nitasubiri yachemke kama jinsi ambavyo tunafahamu. Na baada ya kuchemka tutaweka viungo ambavyo kila mmoja nadhani anavifahamu. Tuna viungo tofauti tofauti ambavyo unaweza ukaunga. Baada ya kuwa mafuta yetu yameshachemka, sasa hapa tunaweza tukaanza process katika kuweka viungo. Na katika kuweka viungo kuna process, huwezi tu ukachukua viungo ukaweka. Kwa hiyo kiungo cha kwanza ambacho tutachoweka itakuwa ni kitunguu. Kiungo cha kwanza itakuwa ni kitunguu. Kwa nini kitunguu? Tunaanza kuweka kitunguu kwa sababu kitunguu mara nyingi huwa kinachelewa kuiva kuliko viungo vyovyote vile. Kwa hiyo ni vema ukaanza kuweka kitunguu ili kusudi kuepuka namna ambavyo unaweza ukachelewa. Unaweza ukaanza kwa kitu kingine kikawa kitunguu. Kwa kitunguu ni kiungo pekee ambacho kinachelewa kuiva kutokana na aina ya alkali ambayo inapatikana katika kitunguu. Kwa hiyo hapa sasa katika kuweka kitunguu kuna mawili, itategemeana na unataka namna gani, lakini kitunguu kizuri unaweza ukaamua kukiacha mpaka kikawa brown. Kikisha kuwa brown, maana yake kitunguu chako kinakuwa kipo very active. Lakini pia unaweza ukaamua tu kukausha maji kidogo ile alkali ikapungua ya kitunguu, then ukawa umemaliza kuandaa kitunguu chako. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa leo, kutokana na aina ya tambi, tambi ni chakula ambacho kinahitaji mboga iwe soft sana. Kwa hiyo siwezi kusubiri kitunguu mpaka kiwe brown. Baada ya kuwa kitunguu changu naona tayari kimeshakauka maji, kiungo cha pili ambacho nitaenda kuweka karoti. Hii karoti ndio nitaenda kuweka ya pili, kwa sababu karoti nayo ni kiungo ambacho kina maji mengi. Kwa Kwa hiyo na chenye pia huwa kinakimbizana na kitunguu katika swala zima la kuwahi kuiva. Kwa hiyo tutaweka kitunguu na tutaweka karoti yetu na tutaipa muda ili kusudi iweze kupata mafuta na kuweza kuiva. Ndugu mtazamaji, naomba tuende hatua kwa hatua ili uhakikishe kwamba MB zako unazozitumia leo zinaenda vizuri kabisa, haupati bughudha siku utakapotaka kuandaa chakula. Naitwa Kakoso aka Muha Mjini, mtaalamu wa mapishi ya nyumbani. Yes, lazima mimi waga sikubali kwamba nina siku zangu special kwamba lazima nihakikishe kwamba mama watoto namwandalia chakula mimi. Sio tu kila siku mwanaume unakula chakula alichoandaa mwanamke. No. Lazima siku nyingine unamsurprise, unampikia, alafu anaona chakula kilivyokaa. Sawa. Sasa baada ya kuwa viungo vyetu vinatuonesha kama hivi, hapa kitu ambacho unaweza ukakiweka hapa, chakula ambacho unaweza ukakiweka sasa kiungo, tunaenda kuweka karoti. Hii karoti imesagwa katika mfumo wa unga. Kuna karoti za aina mbili. Tuliona karoti ambayo niliyopikia kwenye tambi ilikuwa ina tofauti kidogo, ilikuwa ni ile ndefu ambayo inaonekana nzima, lakini hii karoti ya mboga inabidi unaisaga katika matundu madogo ya blender. Nitakuonyesha kuna tofauti ya hii blender, ina njia tofauti, ina njia kubwa, ina njia ndogo. Kwa hii njia ndogo ndiyo ambayo unapaswa kutumia kusaga karoti ya mboga. Lakini pia vile vile kuna blender ya aina kama hii. Hii pia ina njia tatu, ina njia ya kwanza, ina njia ya pili na njia ya tatu. Tambi, ili uweze kupata karoti yake, tumia hii njia ya katikati katika kutengeneza karoti yako, utaweza kupata vizuri kabisa. Sasa baada ya kuwa tumeshapata kiungo chetu, tunakuja kuunga karoti yetu ya unga ambayo niliyokuambia kwamba tumeisaga katika mfumo wa unga. Hii itaweza kuendelea kuchanganya na kuleta ladha tofauti ya chakula chako au mboga yako ambayo unaenda kuipika. Sawa, naomba twende pamoja ili kusudi usiweze kubaki. Naomba twende pamoja usiweze kubaki. Utakapobaki utakuwa umeshindwa namna gani ya kuweza kuandaa mboga nzuri. Sawa, naomba twende moja hatua kwa hatua uone namna gani ambavyo tunaweza kuandaa tambi pamoja na mboga yake. Nimekwambia leo napika tambi pamoja na samaki, tambi samaki, ambayo hii tambi samaki unaweza ukaamua kuinyesha soda, unaweza ukaamua kuinyesha juisi. Kwa hiyo itakuwa ni wewe tu ambavyo unavyotaka. Kama nilivyosema kwamba mimi mara nyingi mboga yangu sipendi ikae muda mrefu sana kutokana na chakula ambacho nachotaka. Kuna tofauti kati ya kupika sato wa kulia nyama wali na sato wa tambi. Huyu ni sato wa tambi, kwa hiyo viungo vyangu sitaki viive sana. Nataka samaki yangu awe katika mfumo wa saladi. Yeah, mfumo wa saladi. Baada ya viungo vyetu sasa tuna samaki yetu huyu hapa ni sato, tulishamuandaa na ameshaoshwa, kwa tunaenda kumweka ndani ya kiungo katika sufuria letu. Baada ya kuwa tayari kashapata muda wa kuweza kujichanganya, kwa mimi hapa nitaenda kuweka kwa mimi pishi langu nitaenda kuweka nazi kidogo kwa niaba ya kutafuta test. Kwa hiyo hapa kitakachofuata naenda kuweka nazi kidogo kwa ajili ya test. Kwa nazi yangu nitaiweka kama ifuatavyo. Siweki nazi nyingi, naweka nazi kiasi kwa sababu tu ya kutafuta ladha. Nikishaweka nazi yangu huyo, tunaenda kupata kitu kimoja kikubwa sana. Baada ya kuweka nazi yangu, kitu kingine ambacho nitaenda mimi kuweka humu, nitaenda kuweka fishi masala. Fishi masala ni kwa sababu ya kuendelea kutengeneza testi. Kwa hiyo nitaenda kuweka fishi masala, ambayo fishi masala nitaenda kuweka nusu kijiko, nusu kijiko, nusu kijiko kama ambavyo unavyoona. Hii ni kwa niaba, hapa kidogo nimeweka nyingi. Hii ni kwa niaba ya kuendelea kutengeneza test. Lakini pia moto wangu unaona umekuwa mkubwa. Sawa, nitaweka fishi masala. Nitaweka fishi masala. Baada ya hapo, kitu pekee ambacho kinachotakiwa ni kuongeza maji kidogo. Ni kuongeza maji kidogo kwa Niaba ya kutafuta, usiweke maji mengi sana, usiweke maji mengi sana, usiweke maji mengi sana, usiweke maji mengi sana, kwa sababu tambi hazihitaji mchuzi, tambi hazihitaji mchuzi. Ndugu mtazamaji, mpaka hapa samaki wetu ameiva. Kwa hiyo sasa ni kwa niaba ya kwenda kupata makula. Kwa hiyo chakula chetu kinakuwa kipo tayari. Na imani kwa kufuatilia darasa hili utakuwa umeenjoy na umejifunza ni namna gani ambavyo tunaweza tukapika tambi za maji. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kuna mapishi aina mbalimbali ya tambi, kuna tambi za sukari, kuna tambi za maji, lakini pia tunasema kuna tambi blaming. So leo tumeonyesha namna gani ambavyo tunaweza tukapika tambi za maji, lakini pia katika somo linalofuata tutaonesha aina ya pishi nyingine. Unajua ni kitu gani kinachofuata? Basi usikose kusubscribe channel ya Kakoso Films ili kusudi uendelee kujifunza vitu tofauti tofauti. Ninachokuhakikishia ni kwamba hapa lazima utajifunza mapishi aina yote. Tutapika mapishi aina yote na utajifunza. Kama ni wewe unakuwa na changamoto namna gani jinsi ya kupika, basi hapa ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukajifunza jinsi ya kupika. Tutapika biriani, tutapika pilau, tutapika wali wa maji, tutapika wali wa rangi, tutapika ndizi, tutapika mpaka vitafunwa aina tofauti tofauti. Yani inamaanisha bites. Tutapika keki, tutapika half keki, tutapika egg chobu, tutapika kababu, tutapika pizza, tutapika sambusa, lakini pia tutapika tosti, lakini pia bila kusahau na pishi ambalo ni special nitakuandalia kabisa, si lingine linaitwa hamburger. Kwa wale watu ambao mmeshapanda ndege, mtakuwa mnajua kwamba kule kwenye ndege kuna chakula waga tunapata kinaitwa hamburger. Usikose kusubscribe ili kusudi usipitwe na pishi hata moja. Channel yako ni hii ya Kakoso Films, utajifunza mapishi. Kama unataka kuwa mpishi mzuri, basi subscribe ili kila unapoweka clip ya mapishi uweze kujifunza. Na amani umeenjoy. Ciao.